Haleluya.
Kuyatenda. Hakuna awezaye kuyatenda. Hakuna awezaye kuyatenda. Kuyatenda. Hakuna awezaye kuyatenda. Yale yategemea ndani yangu, hakuna Yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Msalabani yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Pale msalabani yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Pale msalabani yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale msalabani yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Pale msalabani yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Bendera yake Yesu sasa inapepea. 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 Yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Tazama Bwana, tunasema ni asante kwa yote ambayo Bwana umeyatenda katika wiki yote. Bwana umekuwa pamoja nasi, umetulinda Bwana, umetuongoza mpaka tumekutana tena Bwana Jumapili hii ya leo tukiwa tuko hali ya usalama. Sifa na shukurani Bwana tunakurudishia wewe tukisema ni asante. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tazama Baba, tunajikabidhi tena mikononi mwako kwa vipindi vyote ambavyo Bwana viko mbele yetu. Nenda Bwana ukawe pamoja nasi, ukatulinda na kutuongoza hata tutakapofika tamati Bwana. Sifa na utukufu tutakurudishia wewe tukisema ni asante. Asante maana Bwana unaenda kutenda, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni nyote kwa ibada yetu ya asubuhi. Mungu aendelee kutua katikati yetu tunapoanza taratibu yetu ya ibada. Kurasa ule wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tusikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwariti wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Mtu mwovu akiachana na uovu aliofanya akatenda mambo yaliyo haki na sawa, huyo ataokoa maisha yake. Basi kanisa, msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Kurasa ule wa sita, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kutakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni pamoja.
Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu bali kupitia kwa mwanao wakaribia kiti chako cha enzi, umeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu Ee Bwana, tusaidie makosa yetu, tujalie kipawa na msamaha, tuangazie mioyoni mwetu, tukumbuke kwa wema uliotendwa na kumbuka yetu Yesu Kristo.
Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutulisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Tuimbe kipengele cha 8 pale, wimbo wa furaha, Zaburi ya 100. Nitapita milango ya
Naingia nyumbani mwake kwa kusifu. Nitasema hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya, nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha.
Tuimbe pia wimbo wa Habakuku kurasa wa 11. Wimbo wa Habakuku kurasa wa 11 pale chini.
Hata kama mwembe usipochanua maua, wala mzabibu kuzaa matunda, hata kama mazao ya minazi hayatakuwepo na mashamba yasipotoa chakula, hata kama kondoo wasipowekwa kundini na mifugo isiwepo zizini, mimi nitaendelea kumfurahia Mwenyezi Mungu, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ndivyo. Amen.
Tuendelee kusimama pate saburi ya leo ni Zaburi 136 kwa njia ya kujibizana. Zaburi 136. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mbingu na fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeifanya nchi
juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye alifanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mwezi na nyota sitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewapanga Wamisri kwa kuua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliwapika wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kila chenye mwili akipe chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele. Amen.
Tukae. Somo letu linatoka katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi mlango ule ni wa kwanza, kuanzia huo mstari wa kwanza. Wafilipi 1 kuanzia hapo 1. Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemashi, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo nyinyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili tangu ile siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu nyinyi mumo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kuitetea Injili na kuidhibitisha, nyinyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Maana Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyoonea shauku nyinyi nyote katika moyo wangu, katika moyo wake Kristo Yesu. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mupate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kueneza Injili. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo, miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, ni wakati wa kumsifu Bwana katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo naomba nikaribishe Sunday School. Naona wako tayari wanakuja kwa ajili ya kumtukuza Bwana.